Mambo vipi?
Bana poa kama kaa.
Kama kawaida.
Bana fresh.
Bwana, wiki ya machungu imeisha au bado?
Haiwezi kuisha sasa hivi ile. Unajua tunapokuwa tunaendelea kuwa sawa, wale watani wetu wa jadi wanaendelea kutuzodoa. Kwa hiyo unakuta mtu anakuja na kukumbusha na kukumbusha, na unaona ni kiasi gani wamefurahi. Sasa hivi mabango yanazidi kuongezeka. Umeona walivyochapisha mabango yao yale.
Kwenye gari mtu pale na wameandika tunafurahi mmetolewa hamjafuzu.
Wamefurahi. Hatujafuzwe, wamefurahi. Kwa hiyo tunasema sawa, kama wamefurahi safi.
Inaweza ikawa kama ndo kisasi cha 5-1 ya kubandika bango na wamelipiza.
Sisi tunasema furaha yao itaendelea kusababishwa na watu wengine. Furaha yao itaendelea kusababishwa na watu wengine, sio wao. Wao hawawezi kuisababisha hiyo furaha. Yaani imagine kwamba Simba wanafurahi sisi kuondolewa, wanaweka mabango. Wao binafsi wakitufunga sisi, hey, tena iwe goli 3, 4 au 5 kama ilivyokuwa, wewe unafikiri itakuwaje?
Itakuwaje?
Tutakavyoanikwa mtaani. Wala sijui mabango itakuwaje. Yanaweza kajaa mji mzima huu.
Bwana, kabla hujaenda mbali tuanze hivi, ilikuwaje kuwaje Mwarabu mkashindwa kufurukuta kwa Mwarabu huyu ambaye mechi iliyopita ambayo mlitakiwa kufuzu kwa CR Belouizdad mlimchapa goli 4 pale, ila kwa Mwarabu huyu kaonekana kuwa mgumu kwenu. Kwa nini? Yani shida ilikuwa wapi?
Lazima nikiri kwamba sasa hivi nchi za Kiarabu wale ambao wamekuja mara mbili mara tatu katika ardhi ya Tanzania wamekuwa wanatufahamu vilivyo, wamekuwa wanaangalia nini kinafanya sisi tunapata matokeo. Umeelewa? Kiangalia hawa MC Alger wamekuja, lakini nyuma yao walikuja USM Alger, ambapo walivyokuja hapa walipata matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwa msaada wa majirani, walipata matokeo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata hao ujio wao nao pia ilikuwa lazima wajipange kwamba kuna baadhi ya vitu wanavijua. Tanzania ukifika pale kwa Mkapa hatoki mtu, na ili ufanikiwe kutoka pale lazima uwe na watu baadhi wakusaidie mbinu za kutoka. Kwa mimi naamini hata wao walifika, walijipanga, walikuja wamejipanga wakiwa na lengo la kwamba wanataka wapate sare, na sio tu sare, wapate na ushindi. Lakini wamejitahidi, wamekuja na mpango mkakati, wamekuja na mbinu mbili tofauti. Kwangu mimi wamekuja na mbinu mbili tofauti. Mbinu ya kwanza ya kujiangusha chini, mbinu ya pili ya kublock mashambulizi ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wanatujua kwamba sisi tunapita wapi, njia zetu zikoje.
Ndio.
Yes.
Unadhani safu yenu ya ushambuliaji ilikuwa ina ubutu kiasi gani? Maana tunajua Young Africans pale inapotafuta jambo lake pale mbele panakuwa hapashikiki, kila mchezaji anakuwa yuko lesa anaenda kutafuta kitu, lakini siku tuona kama kuna kasi imepungua kidogo. Tunaweza tukasema kuto kuwepo kwa Pacome Zouzoua kwa dakika za mwanzoni kulisababisha hiyo.
Hapana, haiwezi kuwa kusababisha hiyo, kwa sababu kutokuwepo Pacome Zouzoua hakuwezi kuwa hivyo, kwa sababu Pacome alikuwepo lakini alikuwa iko sabu. Lakini kuna kitu kimoja lazima ujue. Mwalimu mwenyewe ndio mwenye hesabu zake. Anajua kabisa hii silaha niache nje kwa ajili ya kuwa super sub. Hii hapa nianzishe au nianzishe full mkoko. Umeelewa? Ni yeye tu taratibu wake. Lakini kwangu mimi unajua ile mechi ilikuwa ni mechi ya tension sana. Wao wanatuzuia sisi tusifunge goli, sisi tunakwenda kufunga goli. Unaweza ukaona ni kiasi gani wao walikuwa wanarudi sana nyuma kwa ajili ya kublock zile njia zote ambazo sisi tulikuwa tunapita. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana, sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiria kwamba kwa sababu ni nyumbani tu ndio lazima tu kwamba mgeni amekuja utafanya unachojisikia huku ukifanya. Kuna nyakati unafeli. Hata Simba unaweza ukaona Simba kuna wakati walifeli, amekuja Raja Casablanca hapa nyumbani wakafanya maandalizi makubwa mno, lakini mwisho wa siku walishia wapi? Wakafungwa goli 3. Wanakuja Waarabu wengine hapa nao pia wanachukua matokeo. Ni kutokana na namna ambavyo watakuwa wamejiandaa, lakini tunatakiwa kuzidisha sana maandalizi. Maandalizi tunatakiwa tuyazidishe sana, kwa namna ambavyo mimi naona maandalizi yale yalikuwa hayatoshi sana.
Maandalizi hayakuwa hayatoshi.
Yalikuwa hayatoshi sana, kwa sababu kama mtu anakukuta nyumbani kwako, kila kitu unacho, silaha zote unazo, maandalizi yanatakiwa kufanyika. Hata yule refarii kunatakiwa afanyiwe maandalizi. Refarii hakuna maandalizi yaliyofanyika, na hapo ndo Simba wanapotuzidi sisi. Simba wakiingia front kweli kwenye michuano ya kimataifa, wakifanya maandalizi wameyafanya kweli. Hata kwa kumkamata refari, refari ana namna yake ya kufanya.
Ni vitu ambavyo kwani si soka la Afrika hili.
Ndio.
Wewe unawaangalia mtu kama FAR Rabat. FAR Rabat ameingia vipi makundi ya klabu bingwa? FAR Rabat asingeingia makundi, lakini mechi yake ya mwisho FAR Rabat mtu kaangushwa nje ya 18, nje kabisa ya 18, lakini refari kafunika penati.
Fanya akafunika. Ndio.
Kwanza sio kuangushwa, naikumbuka ile. Yaani mpira umeshaanza, umekwenda kule mbele. Wakati mpira umefika katikati, mashambulizi yametoka nyuma huko. Wakati wale wanakwenda, hawa wawili wanaotoka huku kama mnazozana hivi. Yule mmoja akajidondosha chini, refa anageuka hivi, anaenda kufunika penati na wakati mpira uko kule katikati. Kwamba umemtendea madhambi pale ni penati.
Hayo yote ni maandalizi.
Refa akaenda kufunika. Kwa hiyo yale ni maandalizi. FAR Rabat anaingia makundi kwa kupitishwa na mwamuzi. Wai wewe usifanye maamuzi, usifanye maandalizi hata kuwakamata waamuzi. Na hapo ndo tunapokuwaga tunafeli. Hapo ndo tunapokuwaga tunafeli. Kama tunafanya nje ya uwanja mengine, kwa nini tusifanye na haya mengine? Shida iko wapi? Kwa hapo sisi ndo tunapofeli.
Maana kupoteza kwa Young Africans na kutolewa katika michuano haijawaumiza tu mashabiki, pengine na wachezaji na viongozi pia. Unadhani hii itakuja kuleta mwanguko kiasi gani katika ligi au inaweza ikarudisha morali kivipi kwa wachezaji kurudi tena kusimama katika ligi, kwa sababu hii huwa inawaangusha wachezaji moyo na kuwashusha hata ile morali ya kucheza?
Kwanza wale ni wapambanaji ambao wanatakiwa wajue kwamba hii ni ligi. Ile ilikuwa ni klabu bingwa, sawa? Klabu bingwa imemalizika. Kama imemalizika, wanatambua kwamba wao mpaka sasa hivi ni mashujaa, wao mpaka sasa hivi ni bora, wao mpaka sasa hivi ni wachezaji wetu pendwa. Umeelewa bwana? Ehe. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninachokiona binafsi yangu mimi, wanatakiwa tu wapambane, sababu ile imemalizika. Sio wote, ukiwa kwenye mashindano kama yale lazima utambue kwamba sio wote watakao songa mbele na kwenda kufanya maajabu huko mbele zaidi. Ya wapo, lazima waingie watu wawili fainali na ubingwa upatikane.
Lazima wengine watoke.
Ya
Kwa hiyo unafikiri katika ligi timu inaweza ikarudi na morali ile ile ambayo mliacha kwa ushindi, mlimaliza ligi kwa ushindi mnono, goli 4, goli 5, mmekaenda kwenye Champions League ndo kama hivyo mmechomolewa. Kwenye kurudi sasa katika ligi, maana ligi inakaribia kurudi, mnadhani timu itarudi katika ubora wake ule ule?
ligi wanatambua uwepo wa ligi na ubora utakuwa ni ule ule. Ya ubora utakuwa ni ule ule. Tulitaka tuone, lakini tunawashukuru wenye waliofanya maandalizi hayo ya kutoa tuzo. Wametoa tuzo ambayo sehemu ambayo inahusika kabisa, kwa sababu German Machine amecheza mechi 5, ameshinda mechi zote, amepata magoli takriban 17 kama sikusahau. Kama amepata magoli 17 kwenye mechi 5, yule ambaye anamfuata nyuma alishinda ndani ya zile mechi 5 ana goli ngapi? Fadlu ana goli takriban kama sio 5 itakuwa ni 7.
Ndio.
Kwa hiyo maana wastani wa kufunga goli moja moja kila mechi.
Goli moja moja nyingi sana.
Goli moja moja nyingi sana kashinda. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ni kocha ambaye amekuja na pamoja na kushirikiana na viongozi wetu wametengeneza fitness ya kutosha, wameanza kufanya vizuri. Kwangu mimi nasema tunashukuru Mungu kwa hii fitness ambayo imetengenezwa tena kwa haraka zaidi na timu imepanda juu zaidi. Huwezi kuamini kwa Yanga hii ambayo tulikuwa nayo, Yanga ambayo fitness ilishuka, ni kama simu unaambiwa betri low imeshuka kabisa. Yaani muda wote simu inazima. Umeelewa? Lakini wanakuja viongozi wanapambana, kocha anapambana kuhakikisha fitness zinapanda, timu inaanza kufanya vizuri, tunaanza kupandisha minara. Sio jambo baya hilo.
Clement Mzize naye ameonekana kuwa shujaa katika mwezi wa 12. Miezi iliyopita alikuwa anasumbuliwa na majeruhi, kipindi kile cha Gamondi naye alikuwa hapati nafasi ya kuingia mara kwa mara, lakini tangu aje Sead Ramovic anaonekana kuaminika, anaanza na anawapa tu kitu sahihi mpaka sasa hivi. Mwezi wa 12 amechangia magoli 3 na assist kama moja hivi. Amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa Disemba. Nadhani amestahili, huku kukiwepo na mjadala kuwa Faisal Salum naye pia alistahili kuwa mchezaji bora wa Disemba.
Amestahili. Kwangu mimi Clement Mzize amestahili. Amestahili kwa sababu gani? Kwanza ni mchezaji ambaye ametoka kwenye injury. Alafu amecheza mechi chache. Ndani ya zile mechi chache amekuwa msaada mkubwa sana. Umeelewa bwana? Amekuwa msaada mkubwa sana. Tofauti kabisa na huyu ambaye amecheza mechi nyingi, si ndio? Amecheza mechi nyingi, ana goli ngapi?
Ana assist ngapi? Amekuwa msaada mara ngapi? Wale wanatoa tu kwa hawatoi tu kama kutoa, wanatoa tuzo kwa kuangalia vigezo. Ya, kwangu mimi Clement Mzize amestahili kuipata tuzo ile ya mchezaji bora wa mwezi, amestahili sana. Na kitu ambacho nataka nikwambie kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, Clement Mzize mpaka sasa hivi kuna ofa ipo inajadiliwa, kwa namna ambavyo amekuwa na mchezo mzuri, kwa namna ambavyo amekuwa bora, kiwango kikubwa sana. Kuna timu moja kutoka kwa nchi za Waarabu, Al Ittihad, wale wameleta ofa mpaka sasa hivi baba Saudi Arabia huko alikwenda Pista huko, Al Ittihad wameweka mzigo mezani.
Al Ittihad ya Saudi Arabia wanamtaka Mzize. Acha masiara. Sisi tunajua Wydad.
Engineer
Wewe tena umeongeza Al Ittihad.
Wydad yule ana hela. Wydad anatoa hela gani yule? Kwanza licha ya kutoa hela, Wydad ofa yake ile ni kama watu wameiona haifai, kwa sababu Wydad kwanza yule kitu kimoja anacheza wapi? Wydad ameshuka kwa kiwango kikubwa, yupo kwenye ujenzi wa kutengeneza timu. Atengeneze kwanza timu yake kae vizuri, ndio atakuja kumfuata huyo hapa Mzize. Licha ya hivyo, Wydad bado ni watu ambao wanasuasua kwenye maisha yao. Wydad ujue bado wanadaiwa na Simon Msuva. Kesi iko FIFA, hawajamlipa. Asi tumpeleke kijana wetu akateseke pale.
Lakini Rhulani Mokwena akaona kwamba katika ujenzi wa timu huyu naye ananifaa, ndio maana akaja akamchagua.
Ameona ananifaa ndio maana amemchagua. Lakini yule sio mchezaji wa kwenda kwake, atafute wachezaji wenye kaliba yake, sio Clement Mzize. Clement Mzize daraja la juu. Clement Mzize mali ambayo haiuzwi. Umeelewa? Ni mali safi na salama ambayo haiuzwi.
Kwa hiyo tumsubiri Mzize katika ligi, tumsubiri Mzize katika ligi ya Saudi Arabia.
Pale juu chukua kwenye begi eh? Ya, ligi ya Saudi Arabia wanakwenda kwa sababu unajua wale wenzetu ni wafuatiliaji wazuri sana katika ligi zetu. Wamemuona Clement Mzize, walimuona Pistau. Umeweza kuona ni Pistau yuko kule mpaka sasa hivi. Na jana katika mchezo unaweza hichi ni kitu ambacho kingine cha kujifunza. Pistau amefika ndani ya siku tatu kwenye first 11 ya mechi inayoanza ya nani amecheza.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo hii ni kitu kingine, darasa lingine la kujifunza. Sio kwamba mchezaji umlete tu afike tu akae hata miezi mitatu minne ndio aanze kumpanga. Sio kweli. Kwa kwangu mimi wale ni wafuatiliaji wetu wazuri tu. Ya. Kwa hiyo wamemuona Clement Mzize mpaka sasa hivi wameleta ofa.